Ambapo Biblia inasema hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Na katika hilo neno Mungu ametupa ufunuo wa mambo mawili, ya kwamba start your impossible and just do it. Anza yale mambo yaliyokuwa yameshindikana kwako, na wewe fanya bila kuuliza maswali mengi. Lakini katika msimu mpya ambao Mungu ametupa kuwa nao, mojawapo ya jambo ambalo Mungu ametusisitiza tangu mwanzo ni amekuwa akitueleza ya kwamba ni msimu mpya kwenye maisha yetu, na haujawahi kufika leo, haujawahi kufika kesho, haujawahi kufika mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano. Lakini tunaye Mungu ambaye amewahi kufika mwisho wa maisha yako hapa duniani akarudi, ndipo akakuacha ukatokea ukaja duniani kwa kusudi lake. Na tumesoma kile kitabu cha Zaburi mlango wa 32 mstari wa 8, ambapo Biblia inasema, nami nitakuonesha, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Nasi tukaona pale ya kwamba Mungu atatufundisha. Tunamhitaji Mungu atufundishe, tunamhitaji Mungu atuonyeshe njia, na tunamhitaji Mungu atushauri na jicho lake likitutazama. Zaburi ya 32 ule mstari wa 8. Na katika msimu mpya tumeona ya kwamba katika msimu mpya ambao Mungu ametupa katika maisha yetu, unadai mtu kuomba, unadai mtu kuomba, kwa sababu kuna mambo ambayo huwezi ukafika na kuna mambo ambayo huwezi ukasogea kwa namna ambayo Mungu anataka usipokaa chini ya mkono wa Bwana na kupiga magoti mbele za Mungu na kuomba. Na katika maombi hayo ambayo tutaendelea nayo katika mwezi huu mzima, lakini tumeona kuna mambo ya muhimu ambayo Roho Mtakatifu ameachilia tuyasisitize kwa kanisa kabla ya kuendelea na maombi ambayo tutaendelea kuombea mambo mbalimbali kwa kadri atakavyotuongoza. Msisitizo wa kwanza tuliusema jana ni juu ya kuomba binafsi na kuwekeza katika maarifa. Kuomba binafsi na kuwekeza katika maarifa. Na tukaona umuhimu wa mtu kuomba binafsi na umuhimu wa mtu kuwekeza katika maarifa, kwa mtu kutafuta uso wa Bwana kunavyoweza kukuepusha mambo mengi ambayo unaweza ukakutana nayo kwa sababu ya kushindwa kusimama binafsi. Na tuliweza kupitia mambo mengi sana jana, na neema ya Mungu iliendelea kutufunika na tulimuona Bwana. Lakini tukaona juu ya msisitizo juu ya imani. Tumetazama juu ya msisitizo wa imani leo asubuhi. Tukaona ya kwamba ili uweze kufika pale ambapo Mungu amepakusudia, unahitaji kuwa na imani ya kutosha ndani yako. Na kile kitabu cha Wakorinto wa pili mlango wa 5 mstari wa 7, Wakorinto wa pili mlango wa 5 mstari wa 7, tulisoma hii mistari ya asubuhi. Anasema tunaenenda kwa imani, hatuenendi kwa kuona. Maana yake hatuoni ili tuamini, bali tunaamini ili tuone.